Asifiwe sana. Nawasalimu katika jina la Yesu. Nawapenda. Amen. Hakuna asiyenifahamu, kuna mtu anifahamu, wote mnanifahamu. Nani hanifahamu? Wageni wote wananifahamu, wanatoka nchi hii, toka Tanzania yetu hii. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema sana. Pia na mimi nazo shukrani nyingi mbele za Mungu wetu kwa ajili ya tukio la Jumapili. Mimi mchungaji wangu alivyokuwa anatangaza ilikuwa ghafla tu, anasema tutakuwa na hiki na kamati ndo sisi na mwenyekiti huyo hapo. Nikastuka. Nikajua mambo ya uwenyekiti hayo yanakuwaga makubwa. Lakini Mungu mwema alitusaidia. Tukamuona Bwana kwa kishindo kabisa alifanya. Kwa hiyo kanisa, Mungu awabariki sana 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 kwa ajili ya kujitoa. Tutaishia hili tu na wengine wanakuja. Maana pale pale Jumapili nikapata taarifa kwamba na mwingine anataka kubariki, amesema mwenyekiti ni wewe wewe. Nikasema we, mimi siwawezi. Maana wakati mwingine kausingizi kalikuwa kanapaa. Kwa hiyo shughuli hiyo sio ndogo. Twende tukaangalie neno la Mungu, siogope. Tunazo dakika za kutosha. Mbele yetu tuna jambo letu, lakini kwanza tule maneno ya Mungu. Taenda kuangalia neno la Mungu. Wewe unayeweza kuandika kama ulivyotambulishwa, mimi ni mwalimu pia mhubiri. Naweza nikakufundisha au nikakuhubiri, lakini leo nataka nihubiri. Kwa hiyo taandika kujiamini katika Yesu Kristo. Kujiamini katika Yesu Kristo. Neno la Mungu linapatikana kutoka kitabu cha Ayubu, kutoka kitabu cha Ayubu sura ile ya 36 mstari ule taanza wa 5, usisome bado. Tangulizi unasema kwamba mashaka, oga, wasiwasi havimpendezi Mungu. Havimpendezi Mungu. Lazima ujiamini, lazima ujitambue kwamba wewe ni msafiri, nayo safari unaenda kwa Baba. Kwa hiyo kupitia hivyo utatembea kifua mbele. Basi tutaenda kusoma neno la Mungu. Nimuombe mwinjilisti Filipo aweze kunisomea Ayubu 36 na ule mstari wa 5, ule mstari wa 5 mpaka wa 6. Naomba tusome.
Mtu yeyote
Wala hamdharau mtu yoyote.
Anauweza katika nguvu za fahamu.
Anauweza katika nguvu za fahamu.
Auhifadhi uhai wa waovu, lakini huwapa wateswao haki yao. Yeye hawaondolei macho yake wenye haki,
Yeye hawaondolei macho yake wenye haki,
lakini pamoja na wafalme huwaweka.
Amen. Tumekwisha kuomba. Toa makabila mbalimbali, ametutoa viwango mbalimbali, lakini mchana wa leo neno la Mungu linasema, linatufundisha, linatuonyesha uhodari wa Mungu. Maneno ya Mungu yanasema kwamba tazama, Mungu ni hodari, yeye hamdharau mtu yoyote. Yeye hamdharau mtu yoyote. Yeye ni hodari, na sisi sote tu kazi ya mikono yake. Wewe ni kazi ya mikono yake. Wewe unaweza ukakaa ukajiangalia ukaona labda mimi sijui namna gani vipi, lakini bado Mungu anakuheshimu kuliko unavyofikiri. Sema amen. Sema amina. Kwa hiyo tunataka tuone uhodari wa Mungu kwetu. Unapotembea, nimekwambia lazima ujiamini. Mtu aliyeokoka anajiamini, anatembea akijua Mungu wake aliyemuokoa yeye ni hodari. Hana wasiwasi, hana mashaka. Anasema Mungu ni hodari. Hata kama watu watakudharau kwenye mtaa wako, hata kama watu watakudharau, watakunenea yoyote, lakini bado kwa Mungu yeye ni hodari kwako. Yeye anakutunza, yeye anakulinda, yeye anakuponya, yeye Hodari. Sema, sema. Kwa hiyo tunaona kwamba siku zote mtu aliyeokoka anatakiwa ajiamini. Kisoma kitabu cha Isaya 54:14 inasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na hofu, haitakukaribia. Kwa hiyo mtu aliyeokoka anathibitika katika haki. Akitembea anatembea kifua mbele, akitembea hana wasiwasi, akitembea hana mashaka, maana tunaye Mungu aliye hodari, wala hamdharau mtu yoyote. Kati mwingine umekudharau ndugu zako, kati mwingine umedharaulika sana watoto, kati mwingine umedharaulika kwenye mtaa unaoishi, wanasema yule, yule si yule mlevi yule, yule si yule nani yule, si yule, yani haeleweki. Lakini bado mchana wa leo nataka nikwambie Mungu aliye hodari ambaye hamdharau mtu yoyote. Jina la Bwana, jina la naona maiki yangu inakata. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunamzungumzia Mungu aliye hodari. Mimi nilivyookolewa, sisi tulivyookoka tuseme, nilivyookolewa, ndugu zangu waliniona kwamba sasa mimi sifai. Yaani wakatufuta hata kwenye mipango fulani fulani, wakatufuta, wakaona kwamba hawa sasa wamepotea. Hata majirani zangu nilikuwa nao. Siku moja nikakutana na jirani yangu wa karibu, nilikuwa pale sheli naweka mafuta kwenye gari, nikakutana naye akaniambia ni wewe? Nikamwambia yeye ni mimi. He? Nikamwambia ndiyo ni mimi. Yule mwenye sheli akasema teremkeni kwanza muongee, narekebisha nani pampu yangu bado inasumbua. Mimi nikateremka na funguo zangu mkononi kwamba ni mimi niliye na Mungu aliye hodari ambaye hamdharau mtu awaye yoyote. Tofauti na watu walivyokuwa wanafikiri, tofauti na yule jirani alivyokuwa anafikiri. Akasema ni huyu SOPHYMARY naye mfahamu, aliyekuwa anapanda mauda, aliyekuwa anaenda kwenye magari yale yalikuwa yanaitwa nini sijui yale, sio kama mwendo kasi, lakini makalusi, yalikuwa yanaitwa makalusi. Akasema ni wewe? Nikamwambia ni mimi. Tazama, Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yoyote, tena anauweza katika nguvu za fahamu. Kwa hiyo unapotembea, nataka nikwambie mchana huu, tembea ukiwa na Mungu aliye hodari. Unapotembea, tembea na Mungu aliye hodari. Unapopita kwenye milango ya wafalme, uko na Mungu aliye hodari. Unapoenda huku na huku, jua Mungu aliye hodari. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tumsaidie Dennis, maiki inashindwa. Tumsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Niongeze nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaelezea habari, ninasimamia kwa yule Mungu aliye hodari. Tulivyokuwa tumedharauliwa, tulivyokuwa tumeachwa, matukio yalikuwa yanapita hawatuambii. Lakini sisi haikutusumbua. Sisi haikutusumbua. Tulikuwa tunajua kwamba hatujapotea, tunaijua ile njia tunayoiendea. Kwanza tumempata yeye aliye hodari. Ukisoma kitabu cha Zaburi 71, Daudi anasema nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele. Unapokuwa ndani ya Yesu mpendwa, acha kujidharau. Acha kujidharau. Maana mwingine akijiangalia anasema we, anajikimbia yeye mwenyewe. Siku moja nilienda kwenye semina moja, mimi nilikuwa na kitu fulani fulani hivi, nikawa nasema mimi kwa kweli hapana, nikawa sijielewi. Lakini ile semina ikasema kwamba lazima ujiamini, halafu usijidharau. Hata kama ni mfupi, tembea kwa maringo katika ufupi wako. Hata kama ni mwembamba, tembea kwa maringo katika wembamba wako. Hata kama ni mnene, tembea unajisikia, maana unaye Mungu aliye hodari ambaye hamdharau mtu Mimi nikiamka asubuhi namwambia shetani, kaa upande wa laini yako. Ninatoka mtoto wa mfalme. Ninaenda kifua mbele, maana ninamjua Mungu aliye hodari. Yeye atanitetea, yeye atanilinda, yeye ataniponya. Habari za Ayubu wote tulikuwa tunazijua. Alipata shida, alifilisika vitu vyake, afya yake ilienda, lakini watu walikuwepo wenye kumkatisha tamaa. Lakini bado akasema kwamba yeye Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yoyote. Hata kama jamaa yake atakudharau, hata kama ndugu yake atakubeza, lakini yuko Mungu anayekuheshimu. Na unapotembea unajua ninaye Mungu aliye hodari. Unapotembea unajua ninaye Mungu aliye hodari. Mchungaji alikuwa anatangaza leo kwamba kwaya ya Kiingereza uje wala saba wa zero. Maana kwaya si unajikaririsha kwa kusema good Jesus, tunasikiliza na wewe kesho good Jesus, mwisho tayari unaimba na matokeo yake utajua humo humo. Wala usijidharau ukasema lazima waende wa darasa la 12, lazima waende sijui walio chuo kikuu. Hakuna, kwa Yesu tunabanana, maana hatujidharau, tunatembea tukiwa ndani yake. Yupo Mungu aliye hodari anayekuheshimisha wewe. Ukiwa ofisini kwako, jua ninaye Mungu aliye hodari. Hata kama watu hawakuoni, yupo anayekuona aliye hodari. Ukitembea mtaani, usitake watu wakuoneje, jua unaye Mungu aliye hodari. Kwa hiyo unapotembea, unatembea kwa kujiamini, wala huna mashaka, wala huna wasiwasi, wala huogopi, kwa sababu yuko aliye hodari, anayetembea na wewe, anayekulinda kwa uhodari, anayekuponya kwa uhodari, anayekutetea kwa uhodari. Yuko Mungu aliye hodari. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Haleluya. Hatuogopi, hatuna mashaka. Kwa hiyo tukadharauliwa, tukaona kwamba nyinyi, yani tulikuwa na ndugu yetu mmoja alikuwa ameokoka, wakanitamkia wakasema, wewe watoto wako watakufa, watalogwa. Nikasema ninaye aliye hodari, anayeweza kunilinda, anayeweza kunitetea, anaweza kuniponya, anaweza kuniponyea watoto wangu. Tukaendelea kuwa na Mungu, tukaendelea kutembea na Mungu, tukaendelea kumtumikia Mungu, tukaendelea kumpenda Mungu. Unajua watu wengine tunapoambia tumemuona Mungu, watu wanasema mlimuona wapi? Watu wanajiuliza maswali. Wapendwa, tumemuona Bwana. Sisi tunaye Bwana, wala hatuogopi, wala hatuna mashaka. Tunaamini yuko aliye hodari anayetuwezesha kila inapoitwa leo. Unapotoka ndani, wala usiwe na mashaka, wala usiwe na wasiwasi. Sema ninabebwa na aliye hodari. Unatembea huna mashaka, unaenda sokoni uko na aliye hodari, unaenda dukani uko na aliye hodari, unaenda shambani unaenda na aliye hodari, unaenda kuuza mboga unaenda na aliye hodari. Yuko Mungu aliye hodari. Haleluya! Nampendaga Yesu sana. Yule dada akaniambia ni wewe, nikamwambia ni mimi, mke wa Matingisa. Wakati huo sasa nina drive. Nataka nikwambie, naendesha yale magari makubwa, sio tu gari vile, na siku hizo nilikuwa na matu mpaka walikuwa wananiambia wewe unatembea taratibu njiani, ile inaruka haitembei. Lakini nilikuwa nachochora mjini Kariakoo kwenye kona zile, ninaendesha gari. Wewe unaweza ukajifikiria ukasema mie tena mpaka dakika hii sijui na mimi nitapata lini baskeli. Wala usiwaze baskeli, waza kupata gari, maana unaye Mungu aliye hodari, anaenda kufanya mageuzi katika maisha yako, anaenda kufanya mageuzi katika uchumi wako, anaenda kufanya mageuzi katika kipato chako. Yuko aliye hodari. Huyu tunayemsema yeye ni hodari. Mwambie ndugu yako, unaye huyu aliye hodari au? Maana naweza nikawaambia watu hawamjui aliye hodari. Hawamjui aliye hodari. Yeye aliyetuokoa, yeye aliyetuponya.
Yeye aliyetuwezesha. Wako watu walimjua Mungu, wako watu hawakuwa na wasiwasi, wako watu walitembea na Mungu, wako watu walipitishwa kwenye magumu, lakini bado walikuwa na Mungu, maana walimjua yeye ni hodari. Hawakuwa na wasiwasi, hawakuwa na wasiwasi. Kama ilivyokuwa anaagizwa Yoshua, ile kitabu cha Yoshua 1:5 imekuja, anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kama tunamwamini aliye hodari, na sisi lazima tuwe hodari. Hebu soma hayo maneno mjomba. Yoshua anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Si mimi niliyekuamuru? Na Bwana anatuamuru mchana wa leo. Hebu tusikie maneno haya.
Yoshua 1 na ule mstari wa 5,
Yoshua 1 mstari wa 5.
mstari wa 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa,
Uwe hodari na moyo wa ushujaa,
maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii,
maana ni wewe utakayewaridhisha watu hawa wanaokufuata, ndugu zako, wajomba zako, mama zako, ni wewe utakavyokuwa hodari.
nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Ndiyo.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi,
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi,
uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru mtumishi wangu Matingisa. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua tunasoma zile barua za watu waliofanya wakati ule wakaongoza nchi ile, na sisi leo tunalo kundi tunaliongoza. Ninakwambia mchana wa leo, acha kutembea unalialia, acha kutembea una mashaka, acha kutembea una wasiwasi. Yaani tembea kifua mbele, ukijua kitabu cha Torati hakiondoki kinywani mwako, unampenda Mungu. Unakuta walokole hawajiamini, hata akiambiwa omba nani, anasimama anasikiliza wajirani yake, na yeye anamuongezea amen. Kuto kujiamini, kuto kujiamini. Na hakuna mzuri wala hakuna mbaya, wote mbele za Mungu ni sawa sawa. Mambo sawa sawa, hivyo mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Najua vile vioo huwaga vinadanganya, hasa vinawadanganya vijana. Akijiangalia kwenye kioo hivi, akafanya fanya kinywele hivi, anaanza kutembea na yumba. Alikuwa anatembea vizuri, sasa anatembea anaanza kuyumba. Mwanangu mmoja akasema siku moja walienda sokoni, wanauliza dagaa ile, anasema hii ni nini hii? Inaliwa hii. Dagaa imezaliwa hapa hapa Tanzania, dagaa ni mboga, anaifahamu. Leo anaenda kuuliza na huko na anafanya hivi. Okay, man. Hata kama hajui kitu. Yaani anajifanya. Kwa hiyo kunakuwa na shida. Lakini sasa hata wewe mwenyewe ulivyo, wewe jiamini. Wewe jiamini. Ukijiangalia kwenye kioo, sema hakika mimi ni mzuri. Bwana alifanya hapa. Hata kama ukoje, hata kama ukisikia wanasema yani wewe sijui umekaaje, sema uumbaji. Rafiki yetu mmoja alikuja hata hapa kanisani. Alikuwa na mke wake. Mke alikuwa kama mwanamume kwenye macho haya tunayoangalia sisi, lakini alikuwa mwanamke, lakini alikuwa kama mwanaume mrefu, alafu mume wake alikuwa mfupi. Mume wake akija hapa hata kwetu alikuja anasema, nimekakumbuka kapya kangu. Kapya. Watu wanasema kapya nani? Mke. Kaenda kule Kyela kahubiri akasema, nina kapya kangu. Sioni wa kufanana hapa. Nina kapya. Na yeye mke wake mkikutana ananiambia, Mama Matingisa, hebu ona huyu baba. Yaani Mungu alitulia. Lakini